Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Ni fedha ya CSR. Kwa mujibu wa sheria ya madini, sheria ya mwaka 2017, kipo kipengele kinachoelekeza kwamba kila mwekezaji kwenye eneo lake, hii CSR sio lazima kwenye madini tu, hata kama una kiwanda kuna CSR, hata kama una kampuni fulani kuna CSR. Inaitwa ni Corporate Social Responsibility, ni mpango wa uwajibikaji wa kampuni au taasisi katika jamii ambayo inazunguka. Hizi fedha zimekuja mara ya kwanza mwaka 2019 na 20. Wakati huo mimi sikuwa mbunge hapa, mbunge hapa alikuwa Heche na wenzake wa Chadema, na halmashauri yao ilikuwa inaongozwa na Chadema. Walipata fedha shilingi bilioni 5.7. Fedha hizi zilikuwa na mambo matatu mabaya. Moja, miradi mingi ambayo ilipangwa haikukamilika. Miradi mingi wakati huo, fedha hizi zote hizi ukienda kuzitafuta kwa maana ya ground, ukataka kuangalia impact yake kwa maisha ya wananchi, miradi mingi haikukamilika, kuna viporo. Ndio mliosikia kuna masimenti 3000 yameharibika, ile ambayo mlisikia wananunua nondo zinazidi, mtu ananunua nondo kujenga zinazidi 900 na mambo mengine kama hayo. La pili baya, fedha hizi zilitumika kwenye kata 5 tu na vijiji 11. Sasa tulijifunza kutoka kwa makosa ambayo wenzetu walifanya. Tukasema hizi fedha kwa sababu ni nyingi, zinakuja kila mwaka, zikitumika vizuri zinaweza kabisa kubadilisha maisha ya watu wa Tarime vijijini na ikiwezekana hata Tarime mjini. Na ule mgodi siku unafungwa, watu wakaukumbuka kwamba tulikuwa na mgodi wa Nyamongo ambao ulisaidia watu wa Tarime vijijini. Kwa hiyo tumekuwa na mjadala hapa na pale, na tangu fedha itoke 2019 haikuwahi kutoka tena mpaka hivi karibuni tuliposikia maneno mengi sana. Hapa pia naomba nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba baada ya kuona kelele nyingi tunapiga kelele kuanzia halmashauri yetu, mimi na madiwani, mwenyekiti wa halmashauri, viongozi wa chama nawapongeza na kuwashukuru walitunga mkono sana hapa ngazi yetu ya wilaya. Lakini pia nimesimama bungeni nikasema jambo hili, nikaenda mpaka kwa waziri mkuu, amekuja hapa mpaka waziri wa TAMISEMI wakati wa Bashungwa, tumezungumza mpaka na waziri wa madini amekuja hapa, Mheshimiwa Dr. Biteko, na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba fedha hii ni lazima ibaki katika maeneo ambayo yanatajwa na sheria. Kwa jambo hilo kubwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametusaidia sana. Maelekezo ya Rais, mpigeni makofi, alipunguza mzigo kwangu. Kwa kupata hizi fedha na kupata kibali ni mafanikio kwa maana ya serikali. Kwa sababu pia hata chama kilikuwa na hoja kwa wananchi kwamba tunazo fedha katika halmashauri zetu alafu tuna changamoto, au una fedha nyingi alafu unaambia watu wachangie kupitia Saiga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na wengine wote wale ambao ni mawaziri katika sekta mbalimbali kwenye madini na Wizara ya Fedha walitusaidia. Lakini pia nimpongeze mtendaji mkuu, tuseme rais wa Barrick duniani kwa maana ya Mark Bristow. Mark Bristow alimuelekeza general manager wa mgodi hapa, wakaandika barua ya kuonyesha hisia zao kwamba hawaoni sababu tuna fedha za mgodi ya CSR ambayo ni haki ya watu wa Tarime alafu hazitumiki. Kwa hiyo barua hili iliongeza uzito sana chachu ya kwa kweli serikali kuamka kwamba kweli kama mtu ana fedha anataka kutupa, alafu sisi wenyewe hapa kumekuwa na chenga chenga, kuna nini? Kwa hiyo ilipeleka attention serikalini, na kwa kweli kwa haraka sana Mheshimiwa Rais akaliona akatoa maelekezo. Leo tunazungumza kwamba napokaa hapa mbele yenu ndugu zangu viongozi na waandishi wa habari, ni kwamba kibali hicho kimetoka na tayari miradi imepangwa katika maeneo mbalimbali. Nitawapitisha ili hata wananchi wajue kwamba kuna fedha za mgodi zimeenda katika maeneo yao, na hizo fedha ni za umma, zinapaswa kusimamiwa ili miradi iweze kukamilika vizuri.
Nampongeza na kumshukuru sana Rais kumteua Jenerali Mzee Selemani. Tumekutana naye na katibu tawala ndugu Makungu, tukakubaliana kwamba haya makando kando yote yaliyokuwepo nyuma yasiwepo tena, yanakwamisha wananchi, yanafanya chama kionekane kwamba hatufanyi kazi kwa pamoja. Yupo tayari, na jana alituma mwakilishi wake, tumekutana, tumekubaliana kwamba ule ucheleweshaji wote wa hizi fedha hatakuwepo, na tunaanza na hizi fedha ambazo tumepata kibali cha shilingi bilioni 5.6 kwenda katika maeneo mbalimbali ya wananchi, na hasa kutibu na kuondoa changamoto ambazo wananchi wenyewe wameibua. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa DC Kanali Mchenjere kwa ushirikiano mkubwa sana ambao tumekuwa naye pamoja hapa, mkurugenzi ndugu Solomon Shati kwa umakini, madiwani wenzangu, watendaji wa serikali kwenye halmashauri yetu, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri na madiwani, wenye viti vijiji na chama kwenye ngazi zote. Na nimeomba viongozi wa chama kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, kupitia kamati za siasa wawe bize kufuatilia miradi hii, macho yawe pale. Tungetamani baada ya miezi miwili mitatu hivi miradi hiyo iwe imekamilika, na tukienda kufanya ziara kwenye kata tukute kweli kuna miradi hii imekamilika. Na hizi fedha tukifanya vizuri, maana kuna fedha zingine pia zinakuja nyingi zaidi. Na tumeahidi kwamba sisi kwa niaba ya Watanzania hawa wa Tarime vijijini tutasimamia fedha hizo kwa uadilifu mkubwa. Tungetamani maisha yetu yabadilike ili tuweze kuona kwamba kuna neema imekuja kwetu. Fedha tumekubalia ziende kwenye maeneo kuondoa changamoto za wananchi. Kwa hiyo ina maana wananchi wote wabidi washiriki. Lakini vile vile sisi tumefanya maamuzi magumu sana kwamba mimi ni mbunge wa Tarime vijijini mwenye kata 26, vitongoji 500, vijiji 88. Kwa ule mpango wa kutumia fedha eneo lile dogo, nilichukua mwenyekiti wa halmashauri, tukaita wale viongozi wa vijiji 11 na kata 5. Kwa maana kata ya Kemambo, Matongo, Kibasuka, Nyarukoba na kata ya Nyamwaga. Tukawaambia ili tupate umoja katika halmashauri yetu, ni lazima ile fedha hata kama sio yote tuipeleke kwenye kata mbalimbali. Tulijadiliana kwa muda mrefu, lakini hatimaye tulikubaliana kwamba kwa kuwa inafanya blasting, milipuko ile, watu ambao wanaathirika zaidi ni wale ambao wanazunguka mgodi. Lakini vile vile hata kama kuna kuvuja kwa maji machafu, watu ambao wanaathirika pia ni wale watu wa karibu na mgodi. Na tukaangalia pia na uzoefu katika maeneo mengine. Tumepata kufuata taarifa kwa mfano pale Kahama, wana halmashauri ambayo Msalala kuna mgodi huu wa Barrick. Sasa kuna zile kata 14 ambazo kule Msalala zinakaa karibu na mgodi, alafu na zingine ambazo ni pembezoni. Wao walikubaliana asilimia 50, asilimia 40 iende kwenye kata za nje ya mgodi na asilimia 60 ile fedha inafanya kazi katika kata za jirani kabisa na mgodi, kwamba ikitokea kuna shida yoyote ile wale ndio waathirika wakuu. Tukafuatilia pia kule Geita mjini na vijijini. Geita mgodi umejengwa Geita mjini, Geita mji, lakini maji ambayo yanatumika kwenye mgodi yapo kwenye Geita vijijini kule kwa ndugu Msukuma. Hapa mjini yupo kwa Constantino Kanyasu. Tukaona kwa sababu tulikuwa tunaanza, tukakubaliana sisi hapo kwamba kwa kuanzia baadaye tutaongeza asilimia 70 ya fedha yote itabaki kwenye vijiji vile vya mgodi, vile vijiji 11, kwa sababu fedha ambayo ilienda hata leo kuna watu pale hawana zahanati, hawana barabara, hawana maji, hawana shule, watoto wanakaa chini. Na unakuta hata bweni hawana. Wanaandika mbunge akaombe Dodoma bweni na milioni 50, wakati kuna bilioni 7 walipewa. Kwa hiyo tukasema tumekubali kwamba asilimia 70 ya fedha ibaki kule kwenye mgodi, lakini asilimia 30 tunaigawa kwenye kata zingine kwa kuanzia. Na tumesema tutakuwa wakali sana kusimamia fedha, tuikamilishe miradi ya kupunguza changamoto zao, tutaongeza hiyo asilimia. Tunaweza kwenda 40 kwa 60, tukaenda hata 50 kwa 50, kadri tukaona inafaa, lakini hatutaki kugombana na watu. Kwa sababu kwa kweli ni kwamba wapo karibu na mgodi na tumeangalia uzoefu katika maeneo mengine, hiyo itatusaidia. Kwa hiyo walikubali wakaridhia, na mpango uliopo sasa ni huo wa hilo. Lakini pia na Barrick watupa ushirikiano mkubwa sana katika jambo hili. Hii fedha shida haikuwa Barrick. Labda niseme hivyo. Yaani Barrick hajawahi kukwamisha fedha. Kwa sababu sheria ya CSR ni sheria ya kimataifa. Hata wanapokuwa muda mrefu fedha haitumiki wanalalamika, kwa sababu kule duniani wanasomeka kama watu ambao ni wakorofi. Ndio maana waliandika barua na wametoa ushirikiano, wenyewe wametuambia tutakachopendekeza kwa makubaliano.
Wanahimiza jamii husika ishirikishwe. Tukishakubaliana fedha itatoka na itaenda kwenye huduma za kijamii, na hilo tunashukuru kwamba angalau watu wote ambao pale wanatoa ushirikiano. Hoja hii pia ilienda bungeni kwa Mheshimiwa Spika, ilitoa hoja akaipokea na akatoa maelekezo. Lakini mpongeze pia sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya madini, ndugu Johnson Kitandula na wajumbe wa bunge wenzangu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya Bunge ya kudumu ya nishati na madini. Hii hoja nilipeleka pia kwenye kamati ya Bunge, nikamwambia nazo fedha kwenye kata, kwenye jimbo langu zimekaa miaka mitatu, watu wanalia changamoto na fedha haitoki. Kwa hiyo walazimika kumuita waziri mwenye dhamana ya madini na waziri wa ofisi ya TAMISEMI, wakazungumza na wakatoa maelekezo fedha kama mtakumbuka, Mheshimiwa Mwenezi na kaimu katibu tulienda kule Nyamwaga kuta hata napozungumza leo, yani kuna wodi moja ndio imekamilika na yenyewe pia na mapungufu. Kwa ina maana mama akijifungua mtoto wake au baba wanaambiwa kae kwenye wodi moja na hata vitanda havijakamilika. Kwa hiyo pia ilipelekea tukaomba kwamba fedha ikija ile miradi viporo vyote iende kukamilisha. Unakumbuka kuna mtu, watu wawili akina mama wamefariki hapa Nyamwaga. Mwingine alibeba kutoka Kenkuru anakuja sasa, akafika pale huduma haipo, akajikuta amepoteza maisha. Mwingine alifia pia hapa kwenye Nyamwaga kwa kukosa huduma. Kwa hiyo na yenyewe pia na kule Kenkuru kuna kituo cha afya cha muda mrefu. Hiyo tumetumia fedha zaidi ya milioni 700. Hapo Nyamwaga zimetoka fedha zaidi ya bilioni 1, lakini ukamilishaji wa majengo haujakamilika. Kwa hiyo tumesema hizo hatua tatu: miradi mipya katika vijiji vitano, kata tano, vijiji 11, na miradi mipya katika kata 21, vijiji 77, ile asilimia 30, na madeni. Wako vijana au wajasiriamali wadogo wadogo hapa, mafundi walipewa kazi katika maeneo mbalimbali kwenye miradi ya CSR, hasa hizo kata tano hawajalipwa mpaka leo zaidi ya miaka mitatu, na wengine wamefilisika. Tukasema ili tuwe wazalendo kama ambavyo Mheshimiwa anasema kwamba watu wajitafutie riziki ambayo ni halali. Hao ni watu ambao walipewa kazi, wakapewa tenda kufanya kazi, kazi imekamilika, fedha ikakwamishwa huko, ikakwama, hawakulipwa. Kwa hiyo hii tumependekeza pia kwamba walipwe na imepitishwa, ndio hicho kibali ambacho nakizungumza. Kwa hiyo tunashukuru watu wa Barrick kwa mahusiano na ushirikiano ambao wametupa, lakini pia kwa miradi yote ambayo tulipendekeza serikali na halmashauri pamoja na Barrick North Mara tulikubaliana, lakini pia wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali ya kibinadamu katika maeneo mbalimbali, na hata malalamiko mengine huko mbele tutazungumza ambayo tumepeleka kwenye eneo hili yamekuwa yakifanywa kazi vizuri. Na nyinyi waandishi wa habari jana mlikuwa kule Nyamongo, tulikutana na Rais wa Barrick, lakini pia hii ni mara ya pili tulikutana. Jana alikuwa analeta mrejesho ambao tulikutana naye, na mlipomaliza kuondoka na waziri na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulikaa naye sisi sasa viongozi loko kwenye vitu vitongoji, kwenye vitu vijiji, pamoja na mimi mbunge na jamii na viongozi wa kijamii, viongozi wa dini walikuwepo na baadhi ya viongozi wa mila. Maana yake ile ni ustaarabu hali ya juu sana. Lengo ni kushuka kuwa karibu na wananchi na kuwasikiliza, na kama kuna malalamiko tulizungumza, tutakuwa tunapata majibu.